Ambapo leo tumegraduate, lakini tumeweza kukutana na mtu ambaye ni mzoefu wa mtaani, na hapa tupo kupata ujumbe walau kidogo huko mtaani pakoje. Kaka, habari?
Salama kabisa, mzima.
Mzima. Samani, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Austin. Austin.
Sasa sisi kama wahitimu leo tumemaliza, kweli watu ni wengi, yaani tumehitimu UDSM na kuna vyuo vingine mikoa tofauti tofauti. Sasa we kama ambao umekaa mtaani, unatuambia vipi kuhusu maisha mtaani ambao sisi ndo tunaenda kuingia?
Maisha ya mtaani sio mepesi, lakini kupambana, yani maisha ya mtaani kwa kweli ni kupambana. So kwamba sawa mmegraduate mnakuja na degree zenu mtaani, lakini at the end of the day akili binafsi inahitajika huko mtaani. Yani sio swala la elimu tu. Ni sawa umegraduate, unaweza kuwa umepata high class, sijui ni first, umeita first class, yeah, first class, lakini ukishafika mtaani, yeah, degree sio kwamba hazina nili, zinahitajika sana. Yani saizi ukienda sehemu yoyote, hata ukiomba kazi ya kuuza duka wanakuuliza una elimu gani. Kwa hiyo elimu inasaidia. Kwa hiyo unapokuja mtaani usibweteke kwamba mimi na degree nitaajiriwa nini. Hapana, inahitajika kujiongeza sana. Inahitajika kujiongeza.
Yaani hapo ukiongelea kujiongeza unamaanisha nini?
Unajua kila mtu amezaliwa na akili yake binafsi, unachanganua mambo. Kwamba ukishakutana na kitu sehemu unatafuta fursa. Kwamba ukikutana na sehemu kuna kitu fulani kinafanyika, tuseme nini, unajiongeza kwamba bwana, mimi katika mazingira kama haya, kwamba mimi nipo Dar es Salaam, kwamba nitapambanaje hapa Dar es Salaam, na ndio kwamba sababu huwezi ukafanya kilimo Dar es Salaam. Nipo mkoani, nimerudi mkoani, okay, nina degree, nitumie basi akili yangu kwenye kilimo na hivyo ni hivyo tu.
Asante sana. Huyu alikuwa ni mdau wetu ambaye ni mzoefu mtaani aliyetutangulia kuhitimu. Na Mungu akubariki sana kaka, tumejifunza mengi. Amesema kwamba tukienda mtaani tusibweteke.
Karibuni sana mtaani.
Amesema tujiongeze, kwa maana hiyo degree zetu tusizilalie, lakini tukazitumie kama inavyotakiwa. Bye.